Sub DJ Brown, J Brown, Bazzika Media, Bazzika TV. Na hii ni katika kipindi cha Planet Leo ambapo leo kufikia tupo na msanii ndani ya nyumba hapa. Aha, sitomtambulisha but nitakupatia ka freestyle kidogo tu. Kuna baadhi ya vibao ambavyo vimeshawahi kutamba kama vile yani anasema kwamba nigambira howiri hani yani ushasikia lazizi vitu kama hivyo. Nipo naye hapa, atajitambulisha majina yake na tutaongea naye mawili matatu tujue kuhusu yeye, kwa sababu ni siku nyingi sana tumemkosa kwenye game, amepotea sana, kimya amekaa sana. Bana, mambo vipi?
Hapo PJ Breeze.
Kama kawaida inakuwaje?
Ah, fresh tu, Mungu ni mwema.
Hasa za muziki zinasemaje huko?
Ah, hasa za muziki zinaendelea vizuri, tunashukuru.
Long time mwanangu.
Ah, I know. Kuna vitu kidogo personal ndio vimenitoa kidogo ya muziki, lakini bado nipo na kazi endelea kufanya, ila kuna vibao vyangu vinakuja hivi soon, kwa itavunja ukimya kidogo.
Au sio? Naona mwendo siku hizi ni album tu. Vipi kwa Cash Boy nao pia ni album au vipi?
Kwa mimi album sina wazo la album kwa sababu imani yangu inanipa kama album lazima niwe na mashabiki ambao wataweza kuinunua ama kuifikisha ile album kwenda mbali, kwa sababu siwezi album kama sijafika stage ambayo kubwa
Ndio.
ya album ili uwe na fan base.
Okay.
Kama huna fan base kuachia album ni
Kwa hiyo okay, unataka kutuambia kwamba kwa sasa hivi Cash Boy mashabiki zake ni wadogo kuliko mara ya kwanza ama wamepungua kwa sababu ya game yeye kuwa kimya sana?
ndio. Sidhani kama wamepungua, naona kama ni vile vile, kwa sababu nimetulia muda mrefu, lakini imani yangu inanipa nikiachia ngoma wapo wale rafiki zangu na pia.
Okay. Bana Cash Boy, game siku hizi imechangamka sana. Tumekuwa tukiona album mfululizo zikitoka sana kutoka kwa wasanii wa game letu la Kizigua. Lakini baadhi ya wasanii tumekuwa tukiwakosa kwenye game kama nyinyi, pia kuna vibao vyenu vimetamba sana pale yani. Hebu tupatie freestyle ya kile kibao alafu tuendelee mbele.
Kibao kama gani?
Nigambira hoiri.
Kibao ivo halawe mie sikukuona sigauka mnyesha shindwa ona dawa zose zitumikira sikuhona kama ni waganga wote waona kitu kama hivyo.
Okay, unataka kutuambia kwamba hii nyimbo tukitafsiri kidogo ni kama kuna ujumbe fulani unatumwa kwa mwanadada fulani ama tunasema shemeji yetu labda anatumia ujumbe. Je, tukiangalia hapo ndo chanzo cha yeye Cash Boy kupotea kwenye game au vipi?
Hapana, hapana, kwa sababu hiyo nyimbo niliandika sio kwamba yani haikuwa ni target kwamba namwimbia mtu fulani, lakini ikaja kwa ni message baada ya kuna vitu fulani yani reality fulani, lakini sio nyimbo ambayo imenipoteza wala nini, lakini ni kawaida tu kama idea ya mziki inavyokuja yani.
Au sio?
Yeah.
Vibe la muziki unalitoaga wapi wakati unaenda studio? Vibe la muziki unalitoaga, vibe la kuimba unalipataga wapi ama unatumia kilevi gani labda?
Kilevi labda nikiwa na sina kilevi chochote inatokea tu vibe yani nikiwa na masaa zangu au labda nipo nyumbani au naendesha gari nikipata idea basi najitupa, lakini muda mwingine nikiwa sina idea basi nafika kwanza studio mimi mwenyewe studio kwangu, basi natulia tu basi nikiwa navuta shisha, idea ikichoka basi tunaishi nayo.
Okay, unataka kuniambia kwamba umesema kwamba studio kwako kumaanisha kwamba Cash Boy ni mmoja wa wasanii ambao wanamiliki studio za kwao personal wenyewe?
Yeah, naweza nikasema ni mmoja wa wasanii ambao wanaomiliki studio zao Kizigua.
Okay, tumekuwa tukiona katika baadhi ya ngoma zako kuna tukifuatilia story yako kuna producer ambaye unafanya naye kazi. Huyo producer tukimwangalia ni kama anajiita Omi nani sijui. Sijui kama unaweza kutufafanulia kidogo hapo?
Omi Record ni studio ambayo mimi na kaka yangu Omi ana producer ni mimi mwenyewe.
Yeah, Omi Record. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ngoma zote zinazotoka kwa Cash Boy zinaproduciwa na Cash Boy mwenyewe?
Anaweza nikasema 90%. Nashirikiana na maproducer wengine lakini 90% na produce mwenyewe.
Okay.
Hongera sana brother kwa kitu kama hicho bana. Je, labda kwa jinsi unavyoiona sasa hivi game ilivyochangamka, hebu tupate ujumbe wako kidogo ili tuweze kuendelea mbele kwa game unavyoiona imechangamka, game ya muziki wetu wa Kizigua imechangamka kwa sasa. Tunahitaji kupata ujumbe wako kidogo hapo kwenda kwa wasanii wengine wenzako nao pia waliokukosa kwa muda mrefu sana katika hii game, ukitegemea ni mojawapo ya wewe pia ukiwa ni mtu ambaye ulikuwa una push hii game mbele. So una kitu gani cha kuambia na kuongea hapo?
Mi cha kuambia wasanii wenzangu waendelee kupush kwa sababu sasa hivi mziki wa Kizigua ulipotoka na hapo ulipo sio pa kushukuru, lakini pia sio pabaya.
Ndio. Okay.
Na waendelee kupushi sana, hata kama mimi yani nimepoa kidogo, lakini bado naona kama wenzangu wanachangamsha kidogo.
Alright, way back kidogo huko, turudi nyuma kidogo, miezi kadhaa kurudi nyuma, kulikuwa na mchanganyiko kidogo wa magrupu au katika game ya muziki ya Kizigua, kulikuwa na Gosha na Saifa zimetoka hizi, ambayo ikionekana kwamba tulitarajia labda kumwona Cash Boy mle ndani, labda kama si Gosha ni Saifa. Hii na unawekaje comment yako kwenye hili, labda kwenye Gosha pamoja na Saifa?
Kwanza niwape shout out Gosha pamoja na Saifa, ngoma zote nimezisikia, wamefanya vizuri.
Ndio.
Sijabahatika kwenye hizo ngoma, lakini pia nadhani kuna wenzangu wengine pia wametamani wawe kwenye hizo ngoma, lakini hawakupata bahati.
Ndio.
Hakuna, siwezi kusema kuna mtu ambaye anaweza kuwa perfect.
Ndio.
Hata kama ninge mimi, kuna wengine pia ingekuwepo ingekuwa ni maneno. Kwa hiyo sikujaji sana, nikaona wenzangu wamefanya kitu fulani, kitu kizuri, na wasupport na fanya kitu kama hicho.
Ndio. Alright.
Labda kwenye hizo ngoma, labda ngoma nyingine naweza nikaja nikabahatika nikaingia.
Okay, Mr. Cash Boy, kumekuwa pia na kawaida ya kwamba wasanii wetu wa muziki wa Kizigua wamekuwa na kawaida labda ya kununua viewers pamoja na kununua comment, vitu kama hivyo, yani kuboost, yani vitu kama hivyo. Sijui kwenye hilo labda ushakusikia labda.
Mimi sijawahi kupitia, lakini mtu akifanya pia siwezi kumsema. Yeah, siwezi kumsema chochote kibaya.
Kwa nini labda huwezi kumsema mtu kwenye hilo, labda na unaona ni moja ya njia, labda tuseme kwa njia nyingine ni kusapoti kazi zake, ama kwa njia nyingine ni kuharibu kazi. Hatuwezi kabezi upande mmoja hapo. Kwa nini huwezi kumuongelea mtu kwenye hilo?
Kwenye kununua viewers naona ni hasara, lakini kwa mtu ambaye anayepromote kazi yake kuanzia YouTube, kwa sababu anayepromote kazi yake hajafanya kosa.
Okay.
Kuna ile mtu anafanya YouTube ad, kuna Google, kuna Facebook, kuna Instagram. Kwa yule anayepromote vile, naweza nikasema yes, fanya kitu kizuri, kwa sababu ni sawasawa anawekeza kwenye kazi yake.
Ndio. Okay.
Lakini kwa mtu ambaye anayenunua viewers naona kama anachoma pesa yake, yani kwa njia nyingine na anaingia hasara. Lakini pia sitaki kumzungumzia kwa sababu ye mwenyewe ana lengo lake anaofanyia hicho ama ana lengo lake analonunulia viewers. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana, lakini naona kama anaingia hasara.
Okay.
Siwezi kumshauri afanye hicho, lakini akifanya poa, sawa kwake.
Alright. Alright. Tuambie favorite artist wako katika muziki wetu wa Kizigua ni nani?
Na wengi.
Tunataka wawili.
Wawili ni wadogo sana. Lakini kwa haraka haraka naweza nikasema wawili, naweza nikaweka Bantu Flavor na Dr.
Tunataka wawili tu. Tunataka wawili.
Flavor kwa sababu
Okay. Okay.
Okay,
Alright, let's go.
Nasema ni wala wa jamaa wawili napenda ni yani wanavyoimba, kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa kuimba sana, ndio na kuna miondoko ya fasta naweza nikaenda, naweza nikaishi nayo pia, lakini ni mtu wa kupenda kuimba sana na napenda pia maneno yao wanayotumia.
Okay. Okay, ukiongezea mmoja hapo labda utamuongezea nani? Tukupatia nafasi ya kuongeza mmoja.
Nikiongeza mmoja kwa sasa hivi naweza nikamwongeza Liza.
Liza.
Napenda energy yake, nyimbo zake, yeah.
Alright. Kwa nini mara kwanza umemweka kwanza Queen Bantu Flavor pamoja na Dr.
Yeah, ile
Flavor? Kwa nini labda?
Wajamaa napenda sana kwenye uandishi wao.
Okay.
Yeah, kwenye kuimba uandishi wao naupenda sana, wanatumia maneno ambayo kidogo ni ya tofauti. Pia Dragon pia naweza yani yupo kwenye hiyo list, lakini kwa sababu umeniambia nitaje watatu basi, lakini ninao wengi ambao nikisema ni wataji tunaweza tukachukua muda mrefu, lakini kwa haraka haraka walokuja ndo hao.
Alright, twende katika hivi karibuni, siku 3 kurudi nyuma, tumeona msanii Topaz GH ameweza kuachia album yake ya Mansa. Tunahitaji kujua mchango wa Cash Boy katika ile album na vipi amesupport ile album, ameweza kuibariki kwa namna gani, labda tunahitaji kujua hapo.
Sijaweka mchango wote, ila mimi kwanza Topaz ni msela wangu, licha kama tuongei sana, lakini ni msela wangu. Yaani mimi wasanii wote akizigua ni hakuna msanii ambaye ana tatizo naye. Pia albamu yake ni nzuri, nilisikiliza jana.
Ndio.
Nimesikiliza yote. Licha kama bado sijapata ngoma yangu pendwa, lakini nimesikiliza na ngoma ni nzuri. Kuna ngoma yake moja sijazisikia, yani ngoma sijazisikiliza kwa utulivu sana. Nimesikiliza zote nani albamu yote mara moja, alafu sikuirudia tena. So unajua tena ngoma ukisikiliza mara moja huwezi kujua moja kwa moja hii ndio ngoma yangu pendwa.
Kuirudia, right? Okay. Hebu tupatie comment yako kwenye ile album ni nini?
Comment yangu kwake, kama mimi ningemshauri kidogo, kwa sababu kuna mfumo wa ngoma zake kufanana kidogo.
Okay.
Sio kimaneno, lakini kama kimuondoko.
Okay.
Kitu kimoja cha kumshauri, ningependa kidogo angechanganya na mfumo mwingine. Yani kubadilisha badilisha, kama kuimba kidogo, kuweka, kwa sababu album watu wanataka waoneshe talent yako.
Okay.
Lakini wakiona engo moja, kuna watu wengine wanaweza kusema, ah, mbona jamaa tu unamuona engo moja kwenye album nzima, lakini ukienda engo tofauti tofauti, nayo inaongeza chachu kwenye ile album yako.
Alright. Bana Topaz, hiyo ni comment kutoka kwa Mr. Cash Boy hapa. Bana Cash Boy, hebu tuambie kazi zako unazisupport vipi labda, yani unazipromote vipi kazi zako labda, na umejipangaje labda utakaporudi kwenye game sasa hivi ukija na hizo kazi zako utazisupport kwa njia gani na utafanya nini, na kama ushauri labda kwa wasanii wengine nao pia waweze kujifunza kupitia wewe.
Kazi zangu mimi kuzisupport labda nitafanya labda kama promotion za kawaida tu kama YouTube, kama kwenye Facebook, Instagram, nitafanya hizo.
Okay. Okay.
Hizo, na hata kama msanii mwingine anayefanya hivyo, mimi nampa hongera kwa sababu anapush kazi yake, na mimi kama nikitaka kupromote basi nitapita hizo hizo njia.
Alright.
Yeah.
Tumekuwa na marapa wengi sana wa muziki wa Kizigua, hususan hapa tunawazungumzia baadhi ya marapa ambao wako hapa. Tunaye Dragon Machine Gun, tunaye The Cobra, tunaye Zigua Giant, tunao kadhalika. Hebu tunataka uweke comment yako katika muziki wa The Cobra, alafu turudi kwa Dragon pamoja na Zigua Giant.
Kwa Dragon naona anafanya vizuri kuanzia mwaka jana, naona amekuwa na consistency ya kuachia ngoma.
Okay.
Na amepiga step kubwa, kwa hiyo naona kama amefanya vizuri sana.
Okay.
Na pia Zigua Giant pia naona hivyo hivyo, D Cobra pia naona D Cobra anafanya vizuri, lakini kidogo kuna muda mwingine namuona kama anaenda alafu anarudi, lakini pia anafanya vizuri, ila kidogo kuna kwenye ngoma za kudiss kuna maneno kidogo namuona anatumia maneno makali kidogo.
Okay, unapoongea maneno makali labda tutakiwa uweke wazi hapo.
Nadhani kila mtu atakuwa amenielewa. Unajua kama ikija kwenye diss, huwa mimi napenda mtu akiwa anampiga, tunapigana madongo, mpige yule yule moja kwa moja, lakini kuna stage fulani, kwa sababu sisi wote tunaimba, lakini mwisho wa siku kuna relationship fulani hivi tunayo. Kwa hiyo naona kwenye kufika kwenye wazazi kidogo vitu kama hivyo, kama vipunguze.
Okay.
Yani ushauri wangu kwa hiyo, lakini ngoma, yani mjamaa yupo vizuri kwenye uandishi, lakini kidogo ushauri wangu ni hapo tu. Sio kwamba anasema jamaa hajui kuimba wala nini, yupo vizuri ila hapo tu. Na hata kwa wasanii wengine, kwa sababu kuna ngoma fulani za kudisi wasanii wakizigua zilitoka, lakini nimesikiliza, lakini kila ninavyoona mtu unamwona anatoka kabisa kwenye msanii, basi anaingia anaenda mbali kidogo, naona
Hapa vipi?
tunapoenda sipo, Kwa sababu Tufanye mziki kwa joy, lakini siwe kama ni vita.
Au sio? Zigua Giant. All right, got you Mr. Twende kwa Zigua Giant.
Zigua Giant anafanya vizuri. Anafanya vizuri kwa sababu tangu mwaka jana pia naye Zigua Giant, Dragon Machine, Topaz wamekuwa ni watu ambao wanaachia ngoma yani kila muda, yani hawatulii.
Okay.
Na ngoma zao zina pia naweza nikasema waendelee hivyo hivyo.